Moja kati ya taarifa ambazo zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ya sasa ni Instagram na YouTube ni kumwonyesha mkongwe wa mziki wa Dance Africa, raia wa Kongo Awilo Longomba kutua ndani ya Tanzania katika airport ya Mwalimu Nyerere pale.
Ndio. Awilo. Ndio. Dar es Salaam.
Imekuwa ni mwendelezo wa watu wanaona wasanii wengi sana wa Kongo wakitua Tanzania kwa kipindi cha miaka hii miwili, wakionekana kuja kufanya kazi sana sana na wasanii wa Tanzania.
Ndio.
Labda unaweza kuona ujio wa Awilo Longomba, kuna kitu gani ambacho kimemleta Tanzania hasa kwa kipindi hichi ambacho watu hawaoni show zikifanyika za msanii yoyote, lakini pia hakuna bata za kihivyo kutokana na ugonjwa ambao unasumbua wa corona.
Ndio, ndio. Ndio.
Unahisi Awilo Longomba kuna kitu gani kimemleta Tanzania kwa kipindi hichi?
Kwanza kabisa ningeanza na kusema kwamba tulikuwa siku 21 za maombolezo, si ndio? Rais wetu kufariki, au sio? Ni siku ambazo tulikuwa kwenye maombolezo mazito sana, yaani watu walikuwa na majonzi sana. Lakini kwa surprise hii ya Awilo Longomba kuja Tanzania ni kitu ambacho tutegemee labda kuna kazi ambayo inaweza ikatolewa hivi karibuni, na tumeona Wasafi wamempokea pale. Sasa hatujajua hapo nani ambaye anaweza akatoa ngoma naye kwa sababu
Unajua kuna kitu ambacho najaribu kukiwaza hapa.
Ndio.
Kipindi anakuja Koffi Olomide, maswali mengi sana yalizungumzwa kwamba watu wengi walikuwa wakimuona Koffi Olomide aliletwa na Diamond Platnumz wakuja kufanya lakini maswali yalikuwa mengi kiaje?
Ndio. Yeah. Yeah.
Ni kwamba watu mashabiki ya sasa ndio huwa wanaanzisha hiyo mijadala, wakamweka ALIKIBA na HARMONIZE na waliweka hao na nani wafanye kazi na wasanii wengine ambao wa Kongo ambao ni wakubwa, sababu ukiangalia Diamond Platnumz alikuwa kashafanya na wale wasanii ambao wanafanya vizuri kwa kipindi hicho, wale wote ambao wakubwa kwa kipindi hiki, yani namzungumzia Fally Ipupa, namzungumzia Innoss'B, namzungumzia Koffi Olomide.
Ndio, ndio. Nandi na Nandi na Nandi, kumbuka, ndio. Ndio, ndio. Yeah. Ndio, ndio. Yeah. Koffi.
Ambaye alibakia, ambaye ni legend kwa Kongo, ambaye ana heshima kubwa, alikuwa ni huyu nani, huyu
Awilo Longomba.
Awilo Longomba ndo mtu ambaye alibakia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo watu walijaribu kutengeneza kwamba HARMONIZE anatakiwa akamwahi Awilo Longomba ili mradi aweze kufanya naye kazi, ama ALIKIBA inabidi akamwahi Awilo Longomba ili mradi afanye naye kazi.
Awilo Longomba, ndio. Yeah. Ndio, ndio.
Lakini tunakuja kuona kwamba Awilo Longomba amekuja Tanzania, lakini tunakuja kuona Wasafi ni moja kati ya media ambazo zimeenda airport kumpokea.
Yeah. Yeah, kumpokea, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa undani zaidi unaweza kuona tukio hili la Awilo Longomba kuja Tanzania, inawezekana kabisa ni kwamba kuna nguvu ya Wasafi ambao wapo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yeah.
Na ukiangalia ngoma ya Wa ni nyimbo ambayo imetoka sasa hivi na kama miezi minne, lakini mwendelezo wake ulikuwa ni mkubwa sana Afrika, na ni nyimbo ambayo imesumbua.
Ndio. Yeah. Ni mkubwa sana, ndio, ndio.
Na unaweza ukaangalia kwa namna moja ama nyingine nyimbo nyingi sana ambazo Diamond kazifanya na wasanii wa Kongo.
Ndio, ndio.
Nazungumzia takriban wasanii wanne, nikija kwa Papa Wemba, nikija kwa Innoss'B, nikija kwa Fally Ipupa na kwa Koffi Olomide, zilikuwa ni nyimbo kubwa sana ambazo zimepata airtime kubwa sana kupigwa katika media mbalimbali Afrika, lakini pia nje ya mipaka ya Afrika.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio. Ndio.
Mimi kitu ambacho najaribu kukiwaza hapa, labda kutokana na show sasa hivi zimekuwa hakuna, lakini kutokana na matukio mbalimbali, yani event zile zimekuwa hakuna, watu wanajaribu kutengeneza biashara kwa njia nyingine tofauti, kwa sababu watu wakikupigia mahesabu hela ambayo amelipwa Koffi Olomide kwenye Wa ni unaambiwa ni hela nyingi sana.
Ndio, ndio. Yeah, sana, sana. Koffi Olomide, ndio.
Kwa hiyo pale show hakuna, lakini Koffi Olomide alipiga hela pale.
Ndio, ndio. Yeah, ndio.
Lakini ukiambiwa hela ambayo alipiga Innoss'B kwenye Yope Remix ambayo alifanya na Diamond, unaambiwa ni hela ndefu sana.
Ni hela kubwa sana, ndio.
Lakini pia hata ile nyimbo vile ambavyo imeenda kwenye platform tofauti tofauti, pia imerudisha fedha nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanajua kutengeneza biashara.
Na hii tumeona kwamba kwa Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye anatumia akili sana, umeona? Tumeona Diamond amekuwa akipanua muziki wake. Umeona, tuliona kuna kipindi Diamond alibezi sana Nigeria. Umeona, tukaja tukaona tena Diamond anabezi sana wapi? Kongo.
Kongo.
Sasa hivi tunamuona kasha bezi sasa Kongo, si ndio?
Kongo.
Tumeona Innoss'B, umeona, tumeona Fally Ipupa, tumeona Koffi Olomide, tumeona tena sasa hivi nani? Awilo Longomba.
Longomba.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anataka kutanua zaidi mziki wake, kwa sababu sasa hivi ukienda Nigeria ukizungumzia Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajulikana sana, kwa sababu kashafanya na wasanii wa Nigeria wengi sana.
Sana. Ndio.
Tukija Kongo napo vile vile kashafanya na wasanii wengi sana. Vipi kuhusu Kenya?
Kuhusu Kenya, huu ni mtihani kwa sababu ukiangalia watu huwa wanaangalia mziki vile ambavyo unakuwa kwa kipindi hicho una ukubwa gani. Ukiangalia kwa sasa hivi mziki wa Kenya unasikilizwa, lakini sio sehemu kubwa ya Afrika na
Ndio. Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hivi Sehemu ambayo mziki huwa una hiti sana ni Nigeria na Congo.
Watu wanaangalia, so unahiti sana, watu wanaangalia mziki gani uko kwenye biashara kwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama mziki wa Kenya, sababu Kenya wana ile style yao wanaita gengeton. Sidhani kama gengeton sasa hivi itakuwa imefikia kwenye hadhi ya kupigwa Afrika nzima, imradi msanii labda Platnumz akamchukua msanii wa Kenya afanye naye collab iwe hivyo.
Ndio.
Sidhani kama imefikia ukubwa huo, lakini ukiangalia kwa mziki wa Kongo, kuna mziki wao umefika sehemu kubwa sana ya Afrika.
Ndio. Ndio.
Mziki wa Nigeria umefika sehemu kubwa ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika.
Ndio.
Ukichukua hata mziki wa South Africa, nao ni mziki, ukiangalia sasa hivi mziki wa South Africa Kwaito ndio mziki ambao unafanya vizuri sana kwa wakati huu.
Yeah, ndio. Sasa kuna kitu ambacho mimi nimekidaka hapo kwamba kuna staili za mziki, si ndio? Ukiangalia sisi Tanzania Kiswahili, si ndio? Ukiangalia Kongo wanaimba staili fulani za Kikongo, Bongo Flava, si ndio?
Sisi Bongo Flava.
Tunatumia Kiswahili, si ndio? Ukiangalia Kongo wana staili yao ya uimbaji Kikongo.
Yeah, ndio.
Nigeria hivyo hivyo wana staili yao. South Africa wana staili yao. How about Kenya? Wana staili ipi wao?
Kenya style yao mziki ni gengeton.
Gengeton. Ndio.
Gengeton, lakini huwa Wakenya wanatumia Kiswahili wana mix na Kiingereza.
Ndio.
Yaani ni kwamba wao wanatumia lugha mbili kwenye gengeton, kama ushaona ile utawezana nikikugea utawezana.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ni mziki fulani ambao wanajaribu, wote tunatumia Kiswahili Kenya na Tanzania, lakini staili ya midundo na staili ya kuimba zinakuwa ni tofauti.
Ndio.
Ni kama mtu ambaye utamchukua mtu wa Arusha na staili zao sio wanahitaji wakina Mamong'oo, na ukija ukisikiza mziki ambao unasikiza hapa Mwanza, utaona ni mziki wa hip hop yote, lakini yote inakuwa inapita kwenye staili ya tofauti.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kama mziki wa Kenya ambao ni gengeton na mziki wa Bongo Flava ni miziki yote ambayo tunatumia wote Kiswahili lugha moja, lakini zote zinapita kwenye midundo tofauti na staili za kuimba ni tofauti.
Ndio. Lakini zile nani zina tofauti, midundo ile. Yeah, ndio. Na ukiangalia sasa hivi Tanzania ni nchi ambayo tuseme mziki wetu unakuwa unapanuka zaidi, si ndio? Tumeona Diamond Platnumz ameweza kufanya kolabo na wasanii wengi sana wa nje. Pamoja na kufanya hizo kolabo anatumia Kiswahili. Kwa hiyo mziki wetu unapanuka, pia na lugha yetu inakuwa inapanuka zaidi. Kwa sababu tumeona kwenye Western Energy alofanya na nani na Alicia Keys. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ameimba Kiswahili, lakini ukiangalia yale mashairi ambayo ameimba mle, kuna watu wengine wamependa vile vile hata kama hawajui.
Yeah.
Tumeona kolabo nyingi alizofanya na Mario, alifanya na Rick Ross, amefanya na Wizkid, Davido. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo anatumia Kiswahili. Kwa hiyo tunaona kabisa Kiswahili jinsi gani kinapiga hatua. Kwa hiyo tunaona mziki wa Bongo Flava unakuwa kwa kasi sana. Na ndio maana sasa hivi Diamond anajitahidi sana kutumia watu ambao au kutumia nchi ambazo mziki wake umekuwa, ili na sisi tuweze kutangaza nini?
Watu wanakuambia kwamba mziki umepenya.
Ndio, umepenya, umeshafika mbali sana. Ukiangalia mziki wa Kongo ni mziki ambao unasikilizwa na nchi nyingi sana.
Na ni mziki mkubwa sana.
Ukiangalia mziki wa Kongo kwa mfano, tukija kwenye Ufaransa, Ufaransa unasikilizwa sana. Kongo wanaosikiliza sana mziki wa Kongo, Ubelgiji, yani sehemu nyingi mbalimbali, na huku Tanzania.
Ubelgiji.
Kwa ni mziki ambao umeenda viral sana. Tukija Nigeria, Nigeria napo vile vile mziki wao umekuwa ni mkubwa, watu sehemu mbalimbali wanasikiliza mziki wa Nigeria. Na ndio maana Diamond Platnumz labda tunaweza kusema kwamba anapenda sana kutumia watu hao kwa sababu mziki wao umepenya kwenda mbali zaidi na zaidi. Na ndio maana leo hii tunamuona tena nani? Awilo Longomba kashatu hapa.
Swali ni kwamba Awilo Longomba amekuja Tanzania kwa kumfuata mwanamuziki gani?
Mziki gani?
Kwa sababu tunaweza tukawa tunamzungumzia Diamond Platnumz, kumbe amekuja kwa mwanamuziki mwingine, labda pengine MBOSSO ama RAYVANNY, Vanny Boy, ama pengine hata amekuja kwa issue nyingine tofauti na muziki.
Diamond, kumbe sio.
Kwa hiyo hiyo ni maswali, lakini watu tumekuja kwa kuzungumzia hapa kwa upande wa Wasafi kwa sababu tumewaona WASAFIMEDIA pale, na ndio maana tumekuja kwa upande kwamba hii issue itakuwa inaenda moja kwa moja kule, na kama itakuwa ni hivyo, jamaa una faida.
Yeah.
Wameona faida kwa sababu ukiangalia
Wameona kwa sababu unajua kitu kingine ambacho nakiona mimi, Diamond maybe anataka kutumia wasanii ma legends, umeona, wa Afrika, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, umeona.
ma region wa Afrika.
Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kutoa nyimbo na msanii yoyote yule. Lakini why anaanza anataka fanya na wasanii ambao wakongwe walishahiti enzi hizo. Lakini ingawa hata sasa bado hapo kwenye form, lakini ni wasanii ambao walishahiti enzi hizo, lakini anawatumia wale ili aweze kutengeneza nini?
Hela na status nzuri.
Hela na tumeona, angalia, sawa, unaweza ukasema kwamba Koffi Olomide ni legend, si ndio? Lakini cha kushangaza Koffi Olomide kwa hizi nyimbo kama unamfuatilia anazotoa sasa hivi, unaweza ukakuta hata viewers milioni 10 ana struggle sana kuwapata.
Ndio.
Umeona? Subscribers vile vile anao wachache, followers Instagram napo vile vile wachache, si ndio?
Wacha.
Lakini why hii nyimbo ya Wa imeenda viral sana?
Unajua mimi nahisi kwamba ni maandalizi. Diamond ni mwanamuziki ambaye ana attention kubwa sana kwa watu Afrika nzima, lakini pia hata nje ya mipaka ya Afrika kutokana na issue yake.
Ndio. Yeah.
Hata ukimtoka kuwazungumzia hao, hata ukija kwenye wimbo waliofanya na Innoss'B, ilikuwa ni wimbo wa kawaida tu wakati unatoka, lakini baada ya remix kufanywa na video kutoka, watu wakaja kuona kwamba nyimbo kubwa sana.
Yo. Ndio. Yeah. Ndio.
Hata hii wa kipindi inatoka audio, watu waliona nyimbo moja ya kawaida, ile ilipokuja kuwa video, watu wakaja kuona kwamba ni nyimbo kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Mimi nadhani kwamba Diamond anawekeza zaidi video zake, watu wanazipenda sana video zake. Unajua video za Diamond ndio watu zinawashawishi zaidi kwenda kusikiliza audio. Kwa hiyo mimi naona kwamba Diamond ni mjanja, soko wamelipatia.
Ndio, mjanja. Yeah.
Bwana, ujio wa
Awilo Longomba.
Awilo Longomba Tanzania kwa mara nyingine tena baada ya muda mrefu sana, tutegemee kuona kitu cha staili gani? Pengine labda akikaa kwenye ngoma moja Awilo Longomba na Diamond Platnumz. Tunajua kwamba Awilo Longomba ni msanii mwenye vurugu mno, yaani ni mkongwe, lakini staili yake ile ya kuimba ndo tunaijua.
Fujo.
Akikutana pale fujo zake, alafu zikakutana na fujo za Diamond Platnumz.
Hivi unakumbuka wimbo gani wa Awilo?
Mimi yule unakumbuka ile nani ile
Chumape
tumakupape kupe kupe bwana, yule mzee sio poa, yule mzee sio poa.
kupe bamba. Yule mzee anajua.
Sasa ndo ombo imagine Awilo Longomba staili zile anakuja kukutana na Diamond Platnumz kwenye ngoma moja.
Ndio. Wote wa vurugu.
Unahisi Afrika inaenda kusimama kama ilivyo kusimama wa
Wote vurugu. Aya, inaenda kusimama, inaenda kusimama kwa sababu Diamond ni mtu wa vurugu. Awilo Longomba ni mtu wa vurugu. Kwa hiyo wote wanacheza.
Alafu kucheza wote.
Lakini kwa mauno sio poa Awilo, kwa sababu yule bwana sio poa yule bwana wa Kongo, unajua wa Kongo bwana.
Wakongo unajua
Wa Kongo sijui wakoje.
wanakandwa kandwa wakiwa wadogo, nasikia mafuta ya nazi.
Wa Kongo yani wa Kongo. Ni hatari.
Bwana, ishu kubwa ni hiyo ya Awilo Longomba kutua Bongo. Tutegemee kuona labda ishu gani ambayo itaibuka. Labda pengine toka tunaongozia Diamond Platnumz, kumbe ngoma ikaja kwa Harmonize Konde Boy ama ngoma ikaja kwa ALIKIBA.
Ndio.
Kwa hiyo tusikilizie mchongo mzima vile ambavyo utakuwa, kwa sababu watu wategemea vitu vikubwa sana, au sio?
Yeah.
Mimi nijue kama Ngovi TZ.
Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoli TZ, tufuatilie kupitia Top Level TZ. Kama huja subscribe, subscribe sasa hivi Top Level TZ ili kuwa mtu wa kwanza kupata notification zetu punde tu tunavyoziachia hapa ndani ya Top Level TZ. Bye bye.
Asante.